Baba, baba huyo, baba huyo, tunakupenda eh.
Karibu sana.
Mkuu, nashukuru sana.
Asante, karibu sana.
Tunazidi kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye kwa imani yake kubwa ameona atulete tufanye kazi pamoja na nyinyi jeshi lake ambao mko hapa wizarani. Kwa tumefika leo, mengi tunatambua, tutaendelea kuyapata kutoka kwenu kama nilivyosema pale mwanzo. Na Mheshimiwa Waziri, kwa kweli mimi nasema mimi nimekuja kujifunza. Kwa tunaomba ushirikiano wenu wa kiwango kikubwa ili kitabu chetu kiende kikawe kile ambacho Mheshimiwa Rais ametuambia tukiandike kwa kipindi alichotupima, alichotupangia, kwa mikakati, mipango na malengo ambayo yamekusudiwa kwa kuanzishwa kwa wizara hii. Mheshimiwa Waziri, umetueleza pale taasisi ni nyingi, lakini pia idara ziko nyingi. Hizi zote kwa wingi wake na imani kubwa kwa uwezo wa Mheshimiwa Waziri, lakini pia kwa uwezo wenu, na tukichanga nguvu pamoja na nguvu ya Mwenyezi Mungu na imani ya Mheshimiwa Rais, miongozo tuliyo nayo, sera, dira, mpango ya maendeleo ya kimataifa na kitaifa, dira ya mwaka 2020, 2050, lakini pia ilani ya Chama cha Mapinduzi na miongozo mingine pamoja na sheria na kanuni zote ambazo ziko kwenye wizara hii. Sisi kwa pamoja twendeni tukashirikiane, tumpe ushirikiano mkubwa sana icon yetu Mheshimiwa Waziri. Huyu ndiyo kiongozi wetu mkuu, tukampe ushirikiano wa kutosha, tukamfanye aonekane, afanye kazi, lakini kazi hiyo sifa na utukufu na ziende kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nina uhakika kuna maeneo ambayo yanahitaji kutekelezwa kwa kipindi cha muda mfupi, twendeni tukayafanye, kwa sababu hizo ndio hanging fruits ambazo lazima tuanze nazo kuzivuna kabla tujawaza kupanda kwenye mti. Lakini nataka tu niwahakikishie kwamba mimi pamoja na Mheshimiwa Waziri tumekuja hapa kuiendeleza furaha yenu. Tumekuja hapa kuhakikisha matokeo chanya yanatokea kwa faida ya nchi yetu, lakini pia kwa faida ya kila mmoja wetu kwa maana ya Mtanzania. Tumekuja hapa kwa kazi ambayo tumetumwa, ambayo nyinyi pia mmeshaianza kuifanya Mheshimiwa Rais, na sisi tumekuja kuweza kumsaidia katika majukumu aliyotukasimu kwa siku ya leo. Kwa hiyo kwa kweli sitakuwa na zaidi ya kusema, lakini kubwa tu niseme kwamba mimi pamoja na bosi wangu tunagonga hodi kwenu, tunawahakikishia kwamba tutawapa ushirikiano wa kutosha. Tunaombeni ushirikiano wenu ili tuweze kufanikisha yale ambayo yametuleta. Mungu awabariki sana.